Milans.
Ya bana, hapa niko na kiboko yao. Make mlikuwa mnanituma bwana kamuulize mpaka kwenye mitandao tumebishana sana kwenye mitandao. Lile goli ulikuwa unapiga cross, lile goli pila ulilibutua tu, lile goli ulikuwa na kufunga. Ubishi kabisa kwenye mitandao ukitoa na kuonyesha kwenye Instagram. Ndio anakuambia bwana, siku yoyote ukimpata yule fullback, swali lako la kwanza kama maswali yote.
Ndio hilo.
Lile goli alowafunga Yanga alikuwa anapiga cross, alikuwa amelibutua tu pira au alikuwa anafunga?
Ah, lile goli. Sikia nikwambie kitu kimoja, au sio? Mimi fullback. Kwa hiyo mimi kama fullback nacheza pembeni, au sio? Kuna mipira mingine unaweza ukapata ukapiga cross ndani kwa nia ya upige cross striker afunge. Lakini
Kuna kupiga cross striker afunge. Nieleweshe hapo kidogo.
ya mimi si mtu wa pembeni.
Najua wewe mitungi kati pale.
Kazi yangu mimi ni kupiga cross watu wafunge.
Ndio. Sawa.
Lakini sasa unajua makipa wengi asilimia kubwa mtu akiwa pembeni kule, hasa fullback sisi tunaocheza pembeni kule. Mtu akiwa pembeni makipa wengi asilimia kubwa wanakuwa wanaibia cross, unajua ni wewe kivyovyote utapiga cross.
Akili yako cross.
Akili ya kipa anajua ni cross.
Ehe.
Lakini kama utaamua kutumia akili ya kujiongeza, kipa sana anaibia cross, na maana akiibia cross lazima kidogo ata kuna viatua fulani atavipiga, atasogea mbele ili kuibia ile cross.
Atasogea mbele kidogo wewe. Nakupata na kuelewa.
Kwa hiyo sasa mimi kiukweli ule mpira ni kama uliangalia ile clip vizuri,
Ipo clip na hii hapa naicheza. Hebu angalia hilo goli kwa maana mlikuwa mnabisha, hebu liangalie kwanza.
Free kick leo ameanza Jabir Aziz Mwinyi wake Michael Aidan anamimina cross sasa kwa Metacha. MichaelAidan, uzuri wa goli hili mashallah, macho aliyotumia kuona lango lilipo mashallah, mwendo aliotumia kwenda kutikisa nyavu noma sana. Nani amempa uhodari huu? Nani amempa ufundi huu? Wazee wa kutunza kumbukumbu, wazee wa kutunza kumbukumbu. Tazama bao hili, bao kama limefungwa Ulaya hivi, Old Trafford.
Ile situation ilivyokuwa, nilipasiwa mpira na nakumbuka kama ilikuwa kama faulo kama sikosei, nikaanziwa pap, nilivyoanziwa nikavuta ya kwanza, nikavuta ya pili, nikaangalia kule mbele. Umeona kule mbele kulikuwa na striker huyu mmoja na beki za Yanga nahisi kama zilikuwa kama mbili. Metacha alikuwa amesogea yani. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokifanya, mimi kikweli nilimuona.
Kwa hiyo kumbe umemuona.
Kwa hiyo nilichokifanya nikasema subiri na mimi nijaribu kupiga golini. Lolote inaweza, kwa sababu sio goli hilo tu moja, nishawahi kufunga kwa sababu kuna mechi zingine waga hazionyeshwagi.
Ndio eh.
Nishawahi kufunga goli kama lile.
Imani zile staili. Kwa sasa mjadala sasa ubishi wao ushaumaliza.
Nishawahi kufunga niko na luku shooting.
Na uzuri kwamba ulivyoongea umeelewesha vizuri tu kwamba kumbe nyinyi mafulbeki mnapo kipa anawakadiria nyinyi mnapiga cross.
Alida kweli. Yeah.
Kumbe na nyinyi mnamkadiria kipa naye kasogea mbele.
Sasa namkadiria yeye. Kuna na ile mechi ile ile kama ulikuwa makini kipindi cha pili goli la huku. Nilipiga nyingine kama ile. Sema akaniotea kaidaka.
Alisogea tena.
Alisogea kama uliangalia mechi vizuri, kuna moja nyingine tena nilipiga kama ile.
Nitaiweka hiyo, nitawekea Watanzania waone.
Nilipiga kama ile, sema akaidaka. Sema kwa sababu ndio hivyo, unajua sisi wa Tanzania bwana, kitu ukifanya sisi tunaocheza timu za mimi naongea ukweli.
Unaanza bwana, unaanza.
Naongea tu ukweli.
Ehe.
Mimi sinaongea ukweli bwana.
Oh, sema. Mimi napenda. Sema Naswa akacheka, sema cheka Naswa akacheka.
Kiukweli yani sisi timu zetu ni timu za ligi kuu zote, lakini kuna ni timu kubwa ya taasisi, lakini kuna ule ubora fulani wa tofauti yetu sisi na Simba, Yanga, labda Azam, au sio?
JKT JKT. Ndio.
Lakini imagine ile goli kimfano angelifunga labda mchezaji wa Yanga au wa Simba, nafikiri ndio ingekuwa goli. Yaani mpaka msimu unaisha. Lakini
No, yani ningekuwa goli ambalo halijawahi kutokea toka nchi inaumbwa.
ya ndio hivyo. Lakini cha kushangaza goli langu hata 10 bora ya magoli bora 10 alijaingizwa.
Uko sahihi kweli? Unaanza bana.
Sasa mimi sina kwambia ukweli, kaangalie.
Unajua sio siri. Kwanza hiki ni kijiwe, ujue hiki ni kijiwe tu.
Hichi kijua sinapiga story.
Na hiki tunapiga story tu, au sio bwana? Kwa hiyo story zetu nyinyi haziwahusu.
Sasa napiga story. Aziwa napiga wenyewe kama kawaida.
Tunapiga story yetu, mkutano na washikaji zangu tunapiga story. Wewe ile goli halijakuwepo?
Yaani hata katika tano bora ile goli halijakuwepo kiukweli ninavyokuambia. Kama mimi muongo, kuwapitia katika zile tuzo za magoli bora liangalie kama lipo.
Mi binafsi tumekosea. Si sawa. Wala mmoja kupepesa macho si sawa.
Wao inawezekana hawajakosea wao, labda ndo wameona kwamba halistahili kuwepo.
Hebu liangalie ile goli tena kwanza, afu eti hata tano bora alipo. Liangalie tena ile goli. Na mwenyewe anakwambiaje, alidhamiria kabisa kufunga, liangalie ile goli. Tano bora ile goli alipo. Ni kweli? Ah.
Free kick leo ameanza Jabir Aziz Mwinyi wake Michael Aidan anamimina cross sasa kwa Metacha. Michael Aidan, uzuri wa goli hili mashallah, macho aliyotumia kuona lango lilipo mashallah, mwendo aliyotumia kwenda kutikisa nyavu noma sana. Nani amempa uhodari huu? Nani amempa ufundi huu? Wazee wa kutunza kumbukumbu, wazee wa kutunza kumbukumbu. Tazama bao hili, bao kama limefungwa Ulaya hivi, Old Trafford.
Si JKT. Viva viva Tanzania. Unachosema wewe ni kweli.
JKT.
Kwa sababu gani? Haijawahi kutokea nchi hii timu kama ya Maximo ya taifa. Lakini Maximo alituonyesha kwa vitendo, sio kwa mdomo.
Kweli.
Wabongo tunapenda kuongea, Maximo alituonyesha kwa vitendo.
Sahihi.
Timu ya taifa ya Maximo, nakumbuka mimi. Fullback unachukua wewe.
Yeah.
Kushoto Oscar Joshua.
Kweli.
Watu hawamtaki Oscar Joshua, lakini Oscar Joshua, Godfrey Mwaikimba, Jabir Azizi.
Fanuel.
Unanifahamu eh?
Mm.
Alikuwa anachukua Maximo kila timu. Huwezi amini.
Sahihi.
Timu yenu ningekwambia wewe ile ya Maximo. Wachezaji wa Simba na Yanga walikuwa wangapi? Wanafika wachezaji wa 7 au 8.
Maximo alikuwa anachanganya sana kwenye.
Sana. Kwa nini Maximo alipoondoka tumerudi kule kule?
Sasa hiyo iwapo hiyo tusi yani tusi
Eh? Maana ndugu yangu wewe fullback. Wewe. Mimi na hakika hao wenyewe wa magazetini hao na wa Insta. Wakisema leo ngoma ya JKT na wewe bwana upo. Mimi si wanangu, wachezaji wengi wanangu na uhakika nao. Wajua hiyo shughuli ipo. Mbele upo, nyuma upo. Msimu uliopita unaweza kuwa na kumbukumbu umetoa assist ngapi?
Nyingi sana. Nafika hata 6 7 katika timu yangu.
Manake Kapombe ana assist 7 ndio fullback bora wa nchi. Uona ngapi?
Nakwambiaje, yani katika timu yangu ninavyokuambia.
La kweli tu.
Yaani naweza kufika 6 7. Sema sasa kwa sababu ndo tunarudi pale pale.
Ndio kule kule. Si JKT.
Sisi tunaweza kuna vitu fulani tunakuwa tunavifanya lakini hamna ile nini tuseme ni ule ufuatiliaji wa kina kwamba kama baba Kevin Nashon katoa assist ngapi kufuatiliwa.
Ndugu yangu, lile goli kwa kuna mtu lile goli ambaye mtu alioliona.
Labda
Wameliona.
Mbona alipo kwenye tano bora?
umesikia brother?
Ndio hivyo sasa.
Sasa kwenye swala hili hapo labda nichangie kidogo kwa brother hapa, kwa sababu binafsi mimi namkubali afu naamini uwezo wake.
Ah, wewe fullback huyo.
Lakini issue inakuja vipi? Umeona mtu kama Kapombe. Kapombe sio mchezaji mbaya ujue.
Mzuri sana. Sana.
Yaani ni bonge la fullback unajua.
Sana.
Sahihi.
Lakini Kapombe sasa at least tunashukuru sasa hivi Azam wanarusha mechi nyingi nyingi ujue. Umenielewa? Kwa hiyo watu wanapata exposure za kuonekana. Kwa hiyo Kapombe mechi ya Simba karibia mechi zote 30 sijui 28 zilikuwa zinaoneshwa. Kwa hiyo unamuona kila siku unamuona.
Yeah. Kila siku
Na unamuona sio kwa uwezo mdogo, unamuona kwa uwezo mkubwa.
kwa uwezo wake mkubwa ule aliokuwa nao.
Kwa hiyo obvious lazima ataitwa timu ya taifa.
Uko sahihi. Of course, yeah.
Yeah, yaani haina upinzani.
Kwa hiyo yaani point yako nimekuelewa ni kwamba hata huyu bwana angekuwa anaonekanika kila siku kama sasa hivi. Kwa hiyo kuna yani kukopo na competition ya kwamba unamtaja Kapombe lakini na yeye unamtaja.
Unamwangalia huyu bana kuna fullback ya JKT yule.
Wewe na mzuri, mzuri.
Lakini watu hawamuoni. Kwa hiyo unaweza ukawa na nani tunalaumu sometimes. Lakini sababu watu hawaonekani kwenye
Uko sahihi. Uko sahihi.
Na huyu anayeongea hapo anaitwa Nasho. Huyo Nasho na yeye ana story. Nasho bwana katika wale Gabon. Aisee, nyinyi mlituchangisha hela nyinyi. Sisi kuna mtu anaitwa Teams ofisini kwetu.
Timu Karugiwa.
Yule ukisikia, yani Teams ukisikia anachangisha mu ofisini rafiki yangu watu tunaingia ufungua meza. Mimi nimetoa hela yangu ni kuwachangia.
Sawa sawa sawa.
Sawa bwana.
Umesupport movement.
Nimesapoti lakini tuliambiwa sijui ile timu ndio inakuzwa kwa timu ya taifa.
Sawa.
Yaani kuna vitu vingi sana tuliahidiwa, lakini tuachane mambo hayo kwa sababu gani? Tusichokonoe mamba kwenye shimo lake, asije akatung'ata bure kwa bara lingine hapa.
Sahihi.
Pamoja sasa hivi tueleweki mko wapi. Mimi nachozungumzia kwamba yani wakati mko Gaboni, na hakika kule Gaboni maajenti wengi walikuwa kwenye yale mashindano.
Sahihi.
Sawa eh?
Sahihi sana.
Na sisi wabongo asiogope mtu, sisi wabongo wajanja, Nasho, wajanja sana. Je, nyinyi hamkufanya hata mambo yenu binafsi, ujanja ujanja wenu, at least tumpate hata connections za maajenti? Au ndio mlikuwa kama vile mna kama vile linalindwa bomu. Nafasi hampewi.
Ah, ujue vipi?
Lizeli kama
Ujue kwanza tulipokuwa Gaboni, sio Gaboni tu, kila nchi tunazoenda. Sisi tulikuwa under 17. Kwa hiyo under 17 tunakuwa sana chini ya uangalizi. Unaelewa? Kwamba
Mnachukuliwa watoto sana.
kwamba haiwezekani eti wewe kwanza upate fursa ya kuondoka kutafuta agent. Kuna baadhi watu walikuwa na maagents wao binafsi, yani tunaenda kwenye mashindano yale tayari watu wana maagenti wao.
Ndio, baadhi.
Lakini sio kwamba yale mashindano ndio yamewapa watu uagent, yani yamewatafutia watu agents.
Hapana. Walikuwa nao before.
Kuna wengine walikuwa nao before. Hivyo yani. Kwa hiyo
Wewe ile timu una miss nini kwenye ile timu yenu? Yaani kitu gani unakikumbuka kwenye ile timu ya Gaboni kipindi kile kutoka mnalelewa mpaka jinsi mlivyokuwa na ahadi mlioahidiwa? Sababu nina hakika ahadi zote hata moja mliopata, hata moja. Hata moja. Hata moja. Huwezi kuongea. Hata hizo hela tunataka sisi, maana sijui mpata sijui bilioni ngapi sijui.
Umesikia?
Na hakika mmefika airport, kila mtu amfuata na ndugu yake, boda boda, kila mtu nyumbani kwake.
Yaani nianze labda kwa kitu ninachokikumbuka. Ujue katika ile timu kwanza yule Mwalimu Kim, yani popote alipo nampa sana respect yule pale mshua.
Kim kokote ulipo, Kim mwalimu eh?
Mwalimu sana. Sana.
Yani ni mwalimu binafsi, sawa nimepitia
Na mwenyewe kachangia yani asilimia kubwa sana kwa upande wangu mimi pia.
Mwalimu. Na yeye alikufundisha yule?
Yani da kanifundisha, nimeenda naye challenge yule Kenya
Ah, kipindi kile nani yule?
2012 13.
Mwalimu. Unajua Nasho kwambia nini?
Mwalimu.
Yaani nyinyi unaona mnasema Kim mwalimu. Yaani nyinyi sio watu wa kwanza wachezaji mpira wataka kuwasikia. Nyinyi kama vile watu wa 50 hivi. Kila mtu akwambia Kim Poulsen ni mwalimu wa mpira.
yani sio kidogo ukiongelea, yani lazima uongelee, unajua ni mwalimu alafu ni mzazi, anajua kwa jua sisi
Mwalimu sana.
Psychology.
yani sisi tumefundishwa basic football. Wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Tanzania, labda naweza nikasema na kuibia siri kwamba wachezaji wengi wa timu ya taifa ya Tanzania hawajatoka kwenye basic, hawana basic.
Kwenye bezi.
Unajua nikisema hawana basic kwamba leo hii sisemi kwamba usimchukue mchezaji ambaye hajacheza timu ya vijana, sina maana hiyo, no, ila namaanisha kwamba mtu amecheza timu ya vijana, let's say anacheza Tanzania labda na Uganda na Kenya, timu za vijana.
Nishakuelewa, nishaelewa.
Ujue unapocheza na mastaa wa nchi unajengeka kiakili, bado mdogo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ikitokea unapokuwa katika misingi ile pale, unapokuja kucheza senior haiwezi kukusumbua kwa sababu unajua kwamba basic of football, kwamba mpira huu lazima niwe sehemu hii, mpira huu lazima niuzuie hivi, kwa sababu unakuwa una misingi.
Sawa. Yeah. Kuna ile basic yote ya football.
Sometimes tunapoteza mechi kwa sababu baadhi ya watu wengi hawana misingi. Yaani ni mchezaji bora lakini ana misingi basic.
Nimekupata, yaani umenielewesha vizuri na nafikiri Mtanzania atakuwa amekuelewa.
Sijui unanielewa?
Ni mchezaji bora.
Ni mzuri kabisa, haina mjadala, fundi, lakini ana basic kwamba mpira huu unatakiwa niokoe hivi, mpira huu sitakiwi ni tako, mpira sasa ana Unaona vitu kama ni vitu vidogo.
Hiyo haina mjadala. Anataka useme sio kutaka.
Mpira huu unapokuja natakiwa niutulize vipi?
Ni uzime hivi.
Yaani hata kwenye kutuliza hapo kuna nani yake jamani?
Nipige pasi vipi? Kimfano kama mimi labda nacheza fullback, au sio?
Yaani
Ndio.
Nimepigiwa pasi na namba 5 wangu pale, au sio? Siwezi kutuliza tena namwangalia yeye, au siwezi kutuliza naangalia golini kwangu.
Ah, okay.
Lazima nitatuliza naelekea mbele.
Unaelekea huku
Lakini Kim, yani hata kama unacheza timu, kwa sababu anavyoita ile timu asilimia kubwa ni wachezaji ambao tunacheza Premier League, au sio? Lakini bado yani japokuwa unacheza lakini anakufundisha
Anakurudisha ni basic mwanzo.
Basic lazima arudi kwenye basic.
base.
Yaani anarudisha mwanzo.
Ndio.
Anakurudishia mwanzo kabisa. Kwa hata kama kuna
Kuzuia nini?
Na hata ukituliza hapa hapa anapuliza filimbi.
mtu ambaye hajapitia yale mambo anakuwa
Ukifanyaje?
Ukiuzima, si unaona watu wengine wanauzima mpira unasimama hivi.
unasimama hapa ta unaondoka nao yani.
Sasa yeye anataka mpira unazunguka, unaondoka, una attack ball.
Yaani usitulize hapa.
Usikae, hutaki kupoza mpira. Lazima uattack mpira, uondoke nao.
Yaani paka
Yaani let's say labda mimi si ndo kuna mwenzangu pale ananipa mpira, labda nipo maeneo ya golini. Sawa? Kuna watu wengine wanakosa goli kwa sababu tu ya kutuliza. Wameuzima hapa mtu kamfika. Lakini once anapopewa mpira ana attack mpira, anaweza akafunga ile first touch anafunga goli. Lakini nikiukanyaga hapa hapa mtu si ananikuta.
Ndio.
Kwa hiyo unajua vitu kama hivyo.
Yaani wewe hebu fikiria nani ukiwa ndo kwa mwalimu. Yaani nyinyi hapa mnavyonielewesha mimi naelewa. Sasa je, huyo Kim anapoelewesha yeye sina kuwa zaidi ya hivi?
Kweli. Yaani kuna
Yaani ni mwalimu sana.
Sasa sijui kwa nini huyo mtu hayupo.
vitu vidogo vidogo, kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo mtu anaweza kaona labda vya kipumbavu, lakini ni vitu muhimu sana katika
Ha?
Sana sana.
Ndio.
kucheza mpira.
Of course, unajua basic inaboa. Unajua sasa mtu kama ajibu unamfundisha kutuliza atakuelewa.
Inakera.
Au wewe unafundisha kutuliza. Kwa hiyo basic siku zote basic ni kitu ambacho kinaboa. Kwa hiyo mtu mwingine akikiangalia hivi, hasa mashabiki, huyu kosa gani rafiki yangu?
Hawa vipi, mbona anafundisha mambo ya watoto,
Yaani
Huyu mwalimu gani?
anafundisha watu wazima?
mambo kitoto anatuliza, anafunza kutuliza. Kumbe kutuliza kuna maana kubwa kwenye uwanjani.
Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana.
Ndio. Kuna mwingine ashazoea ndio hivyo, anakuja papo anauzima hapa hapa, alafu ndo anaanza tena
Sisi mpira tujua Tanzania hayo.
Anaanza kutena kuondoka na.
kuondoka. Lakini unapotakiwa papo umeuzima, unaonyesha kabisa unaondoka unaelekea wapi.
Ndio.
Kama pasi ndo unapiga unaondoka.
Na ndio maana watu wengi mnaopita kwa Poulsen, watu wengi mnaopita kwa Poulsen, kwa Kim, wengi mko tofauti. Yaani wengi ambao kidogo yani maelekezo waliyachukua yani wengi wako tofauti. Nakwambia ukweli nasi.
Sahihi, ni sahihi, sahihi.
Kweli kweli.
Yaani kuna difference kubwa sana. Sawa, mtu anaweza kama kuzidi kila kitu. Lakini kuna vitu fulani vidogo vidogo hivi.
Kuna vya muhimu na nani hivyo hivyo.
Aseme yani mmenifumbua kitu. Lakini sasa ndo hapo hapo tena nyuma tena tukawashika tena tukachokonoa mama kwenye shimo lao kule wakatoka.
Na sio kwamba labda makocha wengine kwamba ni labda ni
Kwa nini tuondoka? Of course, makocha wote yeah.
wazuri. Hapana, ila kila kocha na ufundishaji wake.
Kila kocha ana special chake. Yaani kila kocha ana kitu chake special.
Sahihi.
Wanasema Fidikio anakuambia kizuri ni kizuri lakini chenye ubora ni bora. Simuelewa hapo.
Kizuri ni kizuri,
Lakini chenye ubora ni bora.
Bora ni bora.
Unaweza kwa kitu kizuri lakini sio ile bora quality.
Haina ubora.
lakini kizuri.
Ni kizuri.
Sasa takiwa kiwe kina uzuri, kizuri afu kiwe kina ubora pia ndani yake.
Hivyo.
Naso bwana misemo ya FDQ hiyo. Lakini huo msemo nimeupanga mzuri.
Ni hip hop.
Lakini kizuri ni kizuri. Lakini
Chenye ubora ni bora.
unajua neno zito hilo, methali kubwa sana na hau hiyo. Kizuri ni kizuri, lakini chenye ubora ni bora. Kwa hiyo Nasho, hebu nitajie hata watu watatu ambao wanacheza mpira kwenye Gabon.
Of course wapo.
Mimi nakuona wewe na Mkomoro sio yuko Ukraine.
Yupo Ukraine, yupo Ali Msengi, yupo nani, yupo Israeli Patrick Mwenda yule dogo, yupo KMC.
Yuko timu ngapi?
KMC.
KMC, okay.
Yupo Dick Jobu, fullback.
Yule anza fullback yule. Alikuwa nani Alliance.
Yeah.
Nalijua lile.
Yupo Kibwana alienda Yanga yule, fullback mbili. Dickson Job.
Lakini malengo yenu yalikuwa sio haya.
Baki.
Binafsi mimi malengo yangu kwa sasa, binafsi siongelee watu wengine kwa sababu hapa naongelea issue yangu mimi binafsi.
Ndio.
Malengo yangu sio haya, na sio kwamba nipo nje ya malengo.
Bado upo bado.
Yeah. Yaani
Alafu uzuri wewe bado mdogo sana.
bado naamini kesho yangu kwa sababu ila yani wanasema usihofie kupitwa mradi muda haukuachi.
Bado. Ndio.
Kwamba sihofii mambo yaliyonipita ila mimi bado muda hujaniacha.
Ndio uzuri wako.
Kwamba nina siku bado bado kabisa, yani naamini tu bado dream zangu muda, yani kila kitu ni muda.
Bado mbichi kabisa. Time yako itafika.
Kwa hiyo siwezi kulalamika kwamba sababu hata JKT ni sehemu salama nipo juu. Wengi sana wanatamani kuwa Chakaile hapa. Yaani
Najua hizi timu za taasisi watu wengi sana wanazitaka, wengi sana. Na huwezi kuzipata hivi hivi. Yaani kuzipata shughuli.
Sahihi. Sahihi sana.
Kidogo tuichambue Simba na Yanga. Hawatuhusu.
Ni sahihi.
Tupe kazi tukijiweni tu kidogo hapa. Tuwachambue Simba kidogo na Yanga kidogo, wanapokutana inakuwaje hivi? Kwa sababu mimi binafsi kwa upande wangu mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu na experience mechi nyingi nimeziona kwamba wale Yanga hata msajili Messi, lakini mechi na Simba inakuwa tofauti kwa sababu na mifumo yao na mambo yao wanavyofanya. Sasa hivi Simba wamesajili vizuri na wana wachezaji wengi wa zamani, sababu kikosi bora siku zote ni timu ambayo imebakiza watu wake wengi wa zamani, ndio kikosi bora.
Sahihi kabisa, ni kosi bora.
Lakini Watanzania kidogo wako tofauti. Watanzania wanataka timu nzima iwe mpya, wachezaji wote wawe wapya wote.
Iwe mazoea, kuna mazoea. Huyu bwana
Mazoea.
Kwamba
huyu mpaka leo bado yupo. Mwache tu tusajili midfield nyingine. Lakini hachezi vibaya, anacheza vizuri.
sema kwa sababu watu wamekuchoka, wamekuzoea.
Watu kuzoea kila siku wewe.
Kwa hiyo timu bora siku zote inaobakiza watu wake wa zamani, wageni wameingia wachache, hiyo ndio
Ni kweli. Sahihi.
Kwa hiyo inabaki kwenye
timu bora.
Sahihi kabisa.
rhythm.
Hizi haipotei.
Ile chemistry kwamba Naso anafahamu hapa Michael hapa nikipita hapa Naso anapita.
Chemistry yao haipotei
Anapita ni sahihi.
Akija mtu mpya huwezi kugundua kwamba anapita.
Ita take time.
Sahihi kabisa.
Yanga timu yao mpya sana.
Kweli.
Simba timu yao ina watu wa zamani wengi wamebaki.
Wengi sana.
Sababu fullback yule yule. Fullback yule yule.
Yule yule.
Hapa kati yule yule.
Wale wale.
Labda lile Kenya ndo mpya.
Nimeongezeka
Pale sita yule yule. Lakini nikiangalia kwa Yanga kina Mwamnyeto, kushoto, kulia.
asilimia kubwa ni yani wote ni wageni.
Kwa hiyo
Yaani unajua ukiangalia tu kwa haraka haraka unajua Yanga amesajili vizuri.
kabisa yani
Simba amesajili vizuri. Lakini hapa kitakachokuja kutokea ni kama hivyo unavyosema wewe kwamba kuna ule yani watu wa zamani wengi washazoeana.
hawa wana watu wa zamani wengi.
Sisemi kwamba Yanga ni timu mbovu, japokuwa kwamba wale wapya hawachezi, sio kwamba hawachezi vizuri, wanacheza vizuri, wapya wanacheza vizuri, timu ni nzuri, lakini mechi za Simba na Yanga kiukweli kama mimi siwezi kutabiri yani, kwa sababu hazitabiriki.
Sio timu mbovu. Wapya. Hazina maneno kabisa.
Unaweza kuona Simba wako vizuri, Yanga wako
Si juzi kafa 1-0 Mauricio akapiga faul, ukumbuki ile? Simba yuwa kila kitu.
unaweza kuona Simba wako vizuri, Yanga wako vizuri, Simba anakufa.
Yanga wako unga.
Unaweza kuona Simba wako unga, Yanga wako vizuri, Yanga anakufa. Yaani ndio iko hivyo.
Naso wewe?
Mimi kwa maono yangu hayo, ujue Simba Yanga kwanza naweza nikasema ndio wenye ligi kwa lugha nyepesi, lugha ya mpira, kwamba
Ndio.
Magwiji
yani ni magwiji.
Ndio wenye ligi yao.
Yani ukiongelea labda wale Msondo Ngoma unamuongelea Gurumo.
Gurumo, TX Moshi,
Kina Tex.
Wenye msondo yao.
kina Omari,
Yaani wenye ligi yao.
Sasa wanapokutana miamba ile pale, kwanza mbali na nini nasema football, kwanza kuna hali fulani ya tension kwanza miongoni mwa wachezaji.
Nchi inakuwa ina.
kuna vitu vingi vinaingia hapa akilini yake.
Yaani nchi na yani kuna vitu vingi, yani ndio maana ukifuatilia mechi za Simba na Yanga ukiangalia sana, mimi waga napenda sana kuangalia zile mechi. Kwamba unaweza kaona kabisa yani hamna ladha ya mpira, lakini utakuja kuona magoli.
Of course uko sahihi, mpira mnaga. Yaani zile mechi zinaga mpira.
Unaweza kuona huyu kafungwa.
K-Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wow, wow, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moments kubwa, ana tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Jezi nyekundu nyeupe ziko kimya, kijani wanashangilia, wengine wako kimya, pressure inapanda na kushuka, roho zinadunda ti ti ti. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo Nyanyua wananchi.
Unaweza kuona huyu kafungwa. Afu ama mpira wote bado unaona kachomoa.
Eh. Eh, eh.
Umeona?
Kwa mara ya kwanza anarejea kucheza dabi baada ya mwaka mmoja kupita akihamia kutoka Yanga kwenda Simba.
Inamiminwa kona ndani kule. Never prejudge football. Kamwe usiwe una maamuzi yako, usiwe na matokeo mfukoni, usidhani unajua sana mpira, usije na script kuhusu mpira wa miguu. Simba Sports Club wanarejea mchezoni. Mfalme wa Nyika ana level scoreboard 1-1. Sasa ni nyekundu, sasa ni nyeupe. Dar es Salaam inakuwa ni ya Simba kwa muda. Hatimaye Joash Onyango tabasamu inaonekana. Joash Onyango alisababisha penalty, anafunga yeye. Super defender, what a header! 1-1.
Eh, eh, wewe tu.
Mara mpira umeisha draw. Ukweli tukiongea tu ule ukweli yani.
Mm.
Ule ukweli Simba ya mwaka
Mm.
Pamoja mbongo haupendi wa
jana.
Mm.
ukweli huu.
Japokuwa mbongo haupendi ule ukweli. Simba ile ya mwaka jana na Yanga ile ya mwaka jana, Simba alikuwa kwa vizuri zaidi.
Mm.
Lakini nani alifungwa mara ya mwisho?
Mm.
Alifungwa Morrison alipiga faulu 1-0.
Eh, eh.
Alifungwa Simba.
Eh.
Kwa hiyo yani yule ni ukweli. Kwa hiyo yani zile waga mimi yani
Ndo
Kwa hiyo tuachane nazo ile mechi ya Tanzania.
mimi kama mimi nazikaga tu kwenye
Kwenye
yeah.
naona
mabano
Mm.
naangaliaga sometime nikiwa niko nyumbani Dar es Salaam na muda mechi inachezwa naenda nakaa naangalia.
Mm.